Anaulizwa umeibiwa nini? Simu yangu. Alafu baadhi ya watu waliokuwa pale wameshika magongo, wameshika mavyuma, manini, kipigo cha mwizi nafikiri watu wanaelewa. Nikanambia jamani, mimi huyu mpenzi wangu simu nimemnunulia mimi, tumezinguana. Watu wakawepo baadhi ambao wanajua, maana Kateshi nzima pale walikuwa wanajua sifa za dada. Sasa nilivyotoka naye pale karibia, afu niwewe kuwa maarufu kidogo pale Kateshi kwa sababu ya sanaa, kwa watu wakawa wanajua wengi, pumbavu anatuletea masuala ya mapenzi. Nikawa nimesalimika kihivyo. Nilimpa ile simu, natoka pale kwenye sehemu ya tukio, narudi nyumbani, nalala kitandani, najiuliza hivi, who am I? Mimi ni nani kwenye mapenzi ya huyu dada? Naitwa mwizi na nini? Kumbe vituko vyote hivyo, dogo ana mimba. Nilipanga safari ya kurudi Dodoma ghafla bado, lakini nikaendelea kujishusha kwake, nikamplease, tukasameheana, tukaendelea. Laid back alivyoniambia ana mimba, nikamwambia njoo, akaja Dodoma. Tukaenda hospitali kidispensary inaitwa Aga Khan, tukaenda kupima ultrasound kujiaminisha, je, hii mimba kweli ni ya kwangu? Kwa sababu nilikuwa najua kabisa siko peke yangu. Kwa tumeenda pale, wamepima ultrasound wakasema mpaka siku mimba imeingia na nini, na kweli siku mimba ile ilikuwa imeingia alikuwa ndo zile zile za weekend, Ijumaa anakuja wapi? Anakuja. Sasa nimelea mimba kwa shida, lakini mpaka leo akiwa ukimkuta yuko sawa atakwambia PHAJO alilea mimba, lakini ukimkuta yuko sawa atakwambia alikataa mimba toka akiwa tumboni. Akiwa na mimba zile ruti, kwa sababu Shinyanga kashapata wenyeji, akanaenda Shinyanga na nini na nini. Dead back, mimba imeenda miezi 9, amekaribia kujifungua, akanambia mume, siwezi kujifungua wewe bila kuwepo, naomba uje. Nikafunga safari kutoka Dodoma nikaenda Kateshi. Amejifungulia hospitali ya Kateshi inaitwa Tumaini pale. Nilienda na mdogo wangu anayenifuata anaitwa Enoki. Mtoto amezaliwa na napewa kwamba wewe ndo baba mtoto napewa hivi, namwangalia, naona kabisa hii kala unayoiona hii kala yangu, lakini mtoto sura bado haieleweki. Basi nikamwambia mama, ushajifunga afu mimi sina mchongo, naomba tu mimi niende wapi? Nirudi dom nikapambane, nasoma ila nifanyeje? Nipambane, maisha mengine yafaje yaendelee. Basi mimi nikamwambia mama, yule mwanamke alikuwa ananipenda jamani, alikuwa ananipenda, tulikuwa tunapendana. Kipindi hicho sina kitu bro, nimeenda pale sijui chochote kwa sababu sijawahi. Nimeenda na kofia ya mtoto nimeweka mfuko wa nyuma, hilo limekuwa kama pigo kwangu, nimesemwa sana, unakujaje sijui, afu imetokea tu. Lakini mwanamke hakuwa kipindi hicho kwa asikilizi ya pembeni, amekuwa mtetezi wangu kwa familia yake. Akaniambia PHAJO, naondoka, tunaagana hospitalini, tunavoagana hii mikono yani hataki kuachia, ambia mama acha mimi niwahi basi nipande niende nikapambane, maana unatakiwa utumiwe vitu, utumiwe maana pesa ya matumizi na vitu kama hivi. Basi nikarudi bana, nikaanza kufanya kazi. Nimefanya kazi ambazo nafanya, naenda kusoma, lakini nafanya kazi ya hoteli za kusajili laini. Nimezunguka sana vijiji vya hapa Dodoma, nikipata chochote namtumia, kilikuwa kidogo, lakini kile kile nilikuwa namtumia kwa sababu nilikuwa nagawa muda niende class for the same time nikatafute hela ambayo ni nile mimi, hata kile kidogo ambacho wazazi walikuwa wananitumia kama matumizi nikana kigawa, naona mtoto anataka nini? Tumeenda hivyo tumeenda hivyo, kugombana kukaanza tena baina yangu mimi na yeye, tumegombana sana. Sikufichi, kafika hatua nikasema sasa udemu unaonekana analeta kiburi, ngoja mimi nivunge. Nikakausha kweli wanangu, nikakausha kabisa yani, kwa sababu nikajikuta nipo kwenye mahusiano mengine na mdada mwingine sasa wa chuo ambaye alikuwa darasa la nyuma. Anaitwa, anyway, naomba nisimtaje. By the way, naweza kumtaja, anaitwa Rachel. Kwa waliosoma CBE mwaka wa nyuma sana najua watakuwa wanamfahamu, tumeigiza igiza naye kidogo hapo nyuma. Sasa yule Rachel kwao kidogo mpunga upo na nini. Kilichokitokea nikana wasiana na Dorini, tunagombana lakini tunapatana kwa sababu najua na mtoto, akawa akiniomba pesa wakati huo sina pesa. Sasa ananiomba pesa kwa sababu yule mpenzi nilikuwa naye nimeshampa situation nzima. Anapiga simu, niko na yule baby mama mwingine sasa anaitwa Rachel. Rachel ananiuliza anataka shilingi ngapi? Anambia kama yoyote, ananiambia nitajie namba yake. Namtajia. Yule Rachel alikuwa hana roho ya hivi. Anaingia kwenye simu yake, anafanya muamala. Demu anaona pesa, namuuliza imefika, imefika, asante, afu hajui ile pesa imetumwa Imetumwa na nani mwanangu? Ilitokea kama nilivyosema awali, yani kwa kishajua tu kama ana mahusiano na mtu mwingine, anatapambana kadiri awezavyo mpaka niachane naye. Kwa hiyo binti pia ikawa hivyo. Sasa nije kwenye point ya mimi kuzungumza haya. Ni wakati naanza mkasa wangu nilisema huenda nisiuleke vibaya maana ya kumtaja, lakini dhamira yangu ni kwa faida ya mtoto ambaye amepatikana kwa kusemekana kwamba ni mtoto wangu na yeye. Huenda kweli ni mtoto wangu, na kuna asilimia nyingi naamini kwamba ni mtoto wangu. Jina nimempatia mimi, anaitwa Brian. Nianzie hapo. Baada ya mtoto amekua na nini, stori zikaanza sasa kutoka kwake kwamba oh, Fajo alikataa mimba, hakulea mimba, hata mtoto na nini. Tukagombana sasa, yani sosi kwa ni kwa yule Lecho. Magomvi yakaya yanafuata, yani ni come please mama, I'm sorry, nilikosea na nini. Aikawa kama fimbo, maelewano akawa hayapo. Kipi kinachonifanya niamini kwamba yule mtoto asilimia kadhaa ni wa kwangu? Tulikuwa hatuna mawasiliano kabisa. Baada ya kuniambia bana mtoto sio wako na nini, tulikuwa hatuna mawasiliano kabisa. Siku moja ananipigia simu, ananiambia Fajo, mtoto anakufa huyu. Nikamwambia kwa nini? Kuna ugonjwa anaumwa, na huo ugonjwa nimejaribu kuuliza watu wazima, sio dawa za hospitalini, ni dawa za kienyeji, lakini nimeshatumia dawa za kienyeji zimefeli, zinataka baba yake mzazi. Hapo tunakuja kwenye masuala ya kiimani, tunataka baba yake mzazi. Kumbe ananipigia simu, ameenda Shinyanga kwa Johari. No, ana ndugu yake pale Shinyanga, mamdogo wake sijui, na ndo wakati ndo alikuwa ameenda na yule mtoto. Basi nikamwambia wewe si unasemaga mimi mtoto sio wangu, mtafute baba yake. Akaniambia Fajo, mimi ndo mama wa huyu mtoto na mimi ndo najua kwamba wewe ni baba yake. Kama unampenda mtoto njoo msaidie. Nikaongea na ndugu yangu Shabani, nikaongea na mama, nikaongea na baba, wakaniambia hicho kilichomtokea mtoto kilishawahi kutokea hata kwetu kwa watoto wenu. Wakaniambia kabisa mdogo wangu anayenifuata amewahi kuugua ugonjwa ambao aliugua nani huyo mtoto. Dawa ni nini? Nikaelekezwa. Nikapanda basi bro kutoka Dodoma mpaka Shinyanga. Nikaenda mpaka alipofikia. Ugomvi hamna hapo tena, tunaokoa uhai wa mtoto. Kwa watu wazima wanaelewa kwamba mtoto kichwa kilitaka kupasuka katikati. Na hii kwa faida ya mtoto wangu Brian, kama utakuwa umekuwa una akili unaliona hili au unaiona hii video, usije ukajua kwamba baba yako nilikutenga. Sorry, nitaendelea huko mbele. Kilitaka kukatika hapa katikati. Watu wazima wanaelewa dawa ambayo inatakiwa itumike. Yaani mzazi kama sio mzazi halisi wa yule mtoto inasemekana anakufa. Lakini kama ni mzazi wa yule mtoto ndo pona pona yake. Nilielekezwa namna ya kufanya. Siwezi kuongea, ni mambo ya ndani kidogo. Nikafanya, of course, few days mtoto akapona. Nikarudi zangu Dodoma. Kwa mawasiliano yakaendelea kuwepo. Sasa mimi kugombana yule mama yake ikawa ni kitu kidogo tu tunagombana. Anaweza kaniomba wakati fulani pesa, afu mimi pesa sina wakati huo kwa sababu sijapata kazi. Ikawa ugomvi sasa. Oh, wewe unashindwa kumlea mtoto na nini? Nikiongea na watu wakati naambia demo anakupakazia, hujalea mtoto, hujalea mimba na nini. Kile kitu kikawa kinaniumiza sana. Back to the point kwamba siku zimeenda, ile trending ya kusemekana kwamba mtoto sio wangu, mtoto sio wangu ikawa kubwa sasa, ikawa kubwa sasa, ikawa kubwa. Nikawa namuuliza, nina ushahidi mwingi mwingi sana. Nilipokuwa nikiongea naye nilikuwa namrecord chatting zile niliwahi kuzi screenshot na zitunza kwenye laptop yangu, zingine zilipotea. Kilichonifanya nizungumze haya, nimekuwa nikipambana, mtoto anataka maziwa. Kuna jamaa alikuwa analeta bili ya maziwa kwa mwezi na tuma hela. Nilituma mara kadhaa. Lakini kadri tunavyozidi kugombana na mimi nakosa hela, afu wakati sina mchongo, nikaonekana ni baba ambaye hana malezi kwa mtoto. Mtoto amekuwa, siku ya birthday yake akiwa Singida hapo chuo nilienda, tulipati na mtoto. Of course nilikutana na kitoto kinaongea, kinafanana na mimi, kinacheka na nini. Nilienjoy, yani kwa muda mchache nilienjoy kukaa na ule mtoto. Mcheshi, mjanja.
Baada ya hapo tukakubaliana mama yake, kukawa hamna mahusiano. Tulee mtoto, tulee mtoto, nikamwambia fresh. Sasa tukawa tunalea mtoto sasa. Tunalea mtoto, akarudi Kateshi. Siku moja akanipigia simu, mtoto kaanguka chini, I mean kaanguka kutoka kwenye kitanda kwenda chini, kavunjika mguu. Mzee, nilipaniki sana, nilizunguka kutafuta pesa, tafuta pesa, nikapata, nikatuma. Tena mdoo, mama yake anipigia simu, yule jamaa acting, hakuwahi kuwa na future ya uigizaji, lakini bonge la acting. Ananipigia simu analia, Fajo mwanangu amevunjika mguu sijui na nini. Mzee, nilitafuta pesa nikatuma, akaniambia amelazwa hospitali ya Tumaini. Sasa mimi pale Kateshi na wanangu, nikapiga simu kwa mwanangu mmoja, wa vipi babu fresh? Ah, nasikia dogo kalazwa yeye. Ah, kweli yeye kaanguka nini kavunjika nini kavunjika mguu. Mamake ndo katoka kunipigia. Huyo mshikaji wangu anaitwa Temba, kwa wale wanaokaa Kateshi watakuwa wanamfahamu. Ndio niliyempigiaga simu. Akaniambia basi mwanangu, kwa heshima yako mimi nitaenda kumcheki. Mwamba akachukua boda mpaka hospitalini. Anafika hospitalini ananipigia, wako kodi namba ngapi? Mimi nampigia sasa nani? Mama Brian. Oh, mko kodi namba ngapi? Mara tupo kwa dokta. Naambia mwanangu asikilizie hapo kwa dokta. Mwamba anasikilizia. Imeenda muda, mwamba, mbona mwanangu kimya? Nampigia tena. Oya, mbona jamaa kuna mwamba amekuja hapo hospitalini kumcheki? Mara tumeruhusiwa bana, tumekuja wapi? Nyumbani. Umeona? Nimekuja nyumbani mwamba mwanangu sorry kwa usumbufu, kumbe wameruhusiwa wameenda nyumbani. Akasema so issue, ngoja nidondoke wapi? Home. Mwamba anafika mpaka pale maskani anakuta kitoto kinacheza na watoto wenzake. Anaambia oya, mbona dogo anacheza? Huyu hapo zungumza naye. Nasikia halo baba. Mwanangu umeumia? Ah ah. Unaumwa? Ah ah. Sema poa. Kumbuka hapo sina mahusiano na mama yake. Nikaona aha, kumbe napigwa. Naomba hela kwa kisingizo cha mtoto. Kumbe sio mtoto. Nikakataga kabisa yani. Nikakata kabisa kumwamini. Sasa nilivyokata majibu yaka ni mwanamke fulani hivi mwenye maneno machafu machafu, matusi matusi mengi. Kunitukana kitu cha kawaida, amenitukania sana wazazi wangu na hicho kitu huwa kinaniuma mpaka leo. Kanitukania sana wazazi wangu. Yaani wazazi wangu kitu sichojua wamekuwa wakipakwa matusi kutoka kwa yule binti kwa ajili yangu, na hicho kitu kimekuwa kikiniuma. Yaani mimi katika maisha ukitaka tugombane sana, ugomvi wangu wahusishe wazazi wangu, huwa najisikia vibaya sana, lakini kwake kilikuwa kitu cha kawaida na mpaka nikazoea. Nimewahi kumrekodi ushahidi kadhaa, nafikiri tutaweka, mtausikia, isije kuonekana kwamba nabumba, ni stori za kubumba. Siku moja nikampigia simu nikamuuliza, sasa nimekaa muda mrefu, mtoto sio wangu, mtoto sio wangu. Yeye bado amekazania, mtoto sio wako, mtoto sio wako. Mtoto nambadilisha jina, hataitwa Brian, ataitwa Ivan. Mtoto na baba yake. Kamekwenda kakarudi. Siku moja nikakaa nikampigia simu.
Wewe mwanaume.
Hello,
Eh, ongea sana kusikia.
inakuwaje kwanza?
Poa.
Naulizia habari ya huyo mtoto tu.
Mtoto gani? Mtoto wewe umezaa na mimi mtoto gani?
Sijazaa na wewe.
Sasa kama unajua ulizaa na mimi unanisumbua nini?
Nakuuliza, sijazaa na wewe?
Mtoto gani uliozaa na mimi?
Brian.
Brani gani huyo?
Kwani una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Mimi namzungumzia Brian. Niliyempa jina la Brian.
Brani yupi? Hivi nikuulize kitu Fajo.
Niulize.
Wewe si ulimwacha mtoto leo umenitafuta nini? Una shida gani na mimi?
Nilimwacha mtoto?
Ehe.
Nilimwachaje?
Aya, hebu niweka kuona natakaje? Hebu niambie leo unatakaje?
Of course mimi nataka kujua tu the end of damu yangu yani, kwa sababu sometime unanijibu unavyojisikia wewe na kuwa cool. Mimi nachotaka kujua tu ni unipe kauli ya mwisho. Juzi nimekutafuta kiamani, ukaniambia mtoto na
Mara ngapi nakwambia, mara ngapi nakwambia niache mimi na mtoto wangu? Mara ngapi nakwambia?
huyo sio mtoto wako peke yako.
Ni mtoto wangu na nani?
Haujampata peke yako huyo mtoto.
Kama ungekuwa unajua hilo, usingezungwana na mimi kipindi na mimba mpaka nimejifungua, mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 2 anaelekea kujaza miezi 4.
Naelewa.
Umesema umefanyaje ukiwa na mimba?
Hujasikia?
Sijakusikia vizuri. Umesema?
Na wala uhitaji kunisikia vizuri.
Ah, unavyozungumza yani sijakusikia vizuri ulivyoanza sivyo.
Haya, ndio unatakaje?
Eh?
Wewe unatakaje?
Nachotaka kujua kwa sababu juzi nimekuuliza umenijibu, unakumbuka jibu lako la mwisho ulionijibu.
Unataka nini? Mna unataka kwamba Doreen, mimi nataka kitu fulani. Unataka kitu gani?
Nataka kujua hususan kuhusu Brian. Sio kama umenielewa?
Unaelewa Kiswahili?
Nafikiri na wewe utakuwa umenielewa.
Unachokiongea.
Umesemaje? Si umesema unataka niseme, ndio nimeongea kwamba nataka kujua yani kauli ya mwisho.
Hivi nikuulize kitu kimoja. Unampenda sana Brian, eh?
Damu nzito kuliko maji.
Damu zilizokurumaji. Unampenda sana eh?
Damu nzito kuliko maji.
Unampenda sana mamaye, nijibu.
Mbona matusi ya zamani hayo? Hauna hata tusi.
Unampenda umpendi, nijibu. Nakupatia simu sasa hivi.
Ningekuwa simpendi nisingekuwa namuulizia.
Usiwe kwa nakuja mimi unampenda. Nikwambie kitu kimoja Fajo. Yaani huwezi amini mimi naweza kuishi maisha mazuri ambayo hukuwahi kuyatarajia kwenye maisha yako. Umeelewa?
Ni vizuri sana.
Ila ni umenivuruga. Ni umenivuruga. Umenivuruga kikuma, yaani umenivuruga kipenzi. Umeelewa?
Kiaje?
Alafu huyu mtoto wangu namlea anavyojua, umeelewa? Na pili, hajawahi kulala njaa hata siku moja.
Mimi hayo sijayaulizia, nilichokiulizia
Ndio inayaongea sasa uyasikie na uyajue.
sijui kama na wewe utakuwa umenielewa swali langu.
Unataka nini?
Juzi nilikuuliza ukaniambia mtoto naitwa Brian John Macha.
Ana baba yake na baba yake anamlea.
Unasema? Sijakusikia na katakata.
Na kusikiza wewe ndio unataka majibu. Sasa mimi sijakutafuta ndio umenitafuta. Unataka nini?
Nataka kujua kauli moja ya mwisho kama mama yake mzazi uliyebeba mimba.
Mimi ndo mama wa Brian. Umeelewa Kiswahili? Brian sio mtoto wako, nilikusingizia. Upo.
Unasema?
Brian na baba yake na anamlea. Unaweza kupata simu.
Anyway, fresh, hiyo ndo kauli nilikuwa naisubiri sana.
Ndio nikishamaliza habari bure babu. Sihitaji kujibu tena. Uko na maisha yangu.
Sema haya, poa.
Mama zako wewe.
Nikasema fresh, hilo tunataka nifanyeje? Nijue. Nikakata kutuma pesa, nikafata maisha yangu. Siku zimeenda, siku zimeenda. Baba yangu, hicho ndo kinachoniuma kama mzazi, akawa anaelewa situation zilizoendelea. Baba alikuwa amehamishwa sasa kikazi kutoka Kateshi kahamishiwa Kahama. Akasema ngoja akaonane na wazazi wa yule binti waongee sasa kama nini? Kama wazazi. Baba yangu ameenda Kateshi, alinicheki. Mwanangu, mimi nipo Kateshi, nataka nimuone mjukuu. Nikaona hii itakuwa msala. Alafu kuta mshona nicheki, kumbuka mimi na mawasiliano na yule dada, situmi chochote, hamna. Nikamwambia baba, kwa nini usikaushe? Akaambia hapana, nataka nikaonane na wazazi wa huyo binti. Nikamwambia baba, kama utaona ni sahihi wewe nenda. Basi bana, baba kuna ndugu yangu mdogo wangu au dada yangu anaitwa Doris yuko pale Kateshi mpaka leo ameolewa pale. Baba alikuwa amefikia sasa, baba kwa hapa juu, akaelekezwa na nani? Na yule Doris kwamba mjukuu wako yupo kwenye ile nyumba. Baba akaenda bana. Kwenda bana, yule mama mkwe sijui kasikia ni aje mshua anatoka pale, akamchukua mtoto akampiga inasemekana alimweka mgongoni afa akamfunika mpaka kichwa, ili mradi tu baba asimuone, afa akakimbia. Anamwambia wewe siku zote ulikuwa wapi mtoto sijui na nini. Baba ananipigia simu ananiambia mwanangu, katika sehemu ulizokosea hapa umekosea sana. Nikamwambia baba, nilijua ndio maana sikutaka ufanyeje uende. Nijisikia vibaya. Baba anatimuliwa na mama mkwe, toka hapa, mimi hatukujui we nani, mngejua kama mna mtoto mngekuja kitambo. Kumbuka baba ameenda kama mzazi aonane na wazazi wa yule binti waongee sasa kama wazazi, wajue namna gani wa kulisolve. Baba akasema dogo, kausha. Of course nikakausha.
Lakini kama mnavyojua damu nzito kuliko maji, nikawa nashindwa kukausha, namtafuta tu dogo, najishusha, ananitukana, unamtafuta nani? Usisha kwambia fuata maisha yako, mtoto analelewa na baba yake nini na nini. Siku moja katika harakati zangu sasa za sanaa baada ya kumaliza chuo, tukatoa kazi moja inaitwa Daddy's Family, tukawa tunaisambaza. Tumefika Singida, nikawishi sana nifike Kateshi, ili mradi tu nikamwone nani? Dogo. Nilikuwa na washikaji kadhaa, tukaenda mpaka Kateshi. Tumefika Kateshi, mimi namcheki. Bana, nipo Kateshi, naweza nikamwona dogo. We. Akaambia umuone kama nani? Nini na nini? Nikamwambia basi kama siwezi kumuona dogo, naomba nionane na wewe, niongee angalau niongee naye face to face, nijue namna gani ya kulisolve juu ya mtoto. Nakumbuka nilikuta kuna washikaji zangu pale Kateshi walikuwa wana shoot movie, wakaniomba collab, maana kipindi hicho nilikuwa nawaka kweli mtandaoni. Nikapiga collab, wakaja pale, demu akaja, hakuingia ndani, akaishia nje, akanipigia njoo niko nje. Nikaenda nikamwambia mama, nisikilizie namalizia kazi ya watu, nikitoka hapa tunaonana. Akasema fresh. Akatafuta simu moja kibao fulani kipo Katesh, nikipe shout out, kinaitwa Hanang View, akaniita pale. Kaenda. Kumbe kajipanga bana. Kufika pale yuko na rafiki yake, nikaanza kutukanwa. Tukanwa. Matusi ambayo unayajua wewe mtazamaji na wewe unainioji, matusi unayojua wewe, nikatukanwa. Lengo tuna fight kwa sababu ya mwanangu. Lengo tuna fight kwa sababu ya wewe mtoto wangu. Nimetukanwa matusi yote, wazazi wangu wametukanwa kwa ajili yako. Haikutosha, nikasema basi fresh, kama nilikuwa nimeshakausha basi ngoja niendelee kukausha, nikawa naondoka. Sasa natembea kama hatua 2 3 4. Nilikuwa nimeenda mimi na washikaji zangu tunasambaza CD, alikuwepo Edward, alikuwepo Jose, alikuwepo BK. Tumefika pale Kateshi. Sasa Edward alikuwa mgonjwa wa kuzidiwa. Tumefikia kwa mshikaji mmoja hivi. Na mimi ndo nilikuwa kama kiongozi na wananitazama mimi. Tumefika sehemu, demo anambia simama hapo Fajo, simama. Nikasimama. Akaja akaniambia sasa baba, nataka nikufanyie timbwili hilo ambalo hujawahi kufanyiwa. Mimi ni muoga sana wa mama swala ugomvi ugomvi. Nikasimama. Akamwambia umejipanga? Akaniambia nimejipanga. Yuko na yule rafiki yake. Wewe alitumia maneno makali kidogo ya matusi kwamba mimi najua tu kufanya mapenzi, sijui kulea na nini na nini. Sasa lazima nitoe pesa zote za kumlea mtoto mpaka kutoka kipindi kile ambacho sijatuma hela mpaka kipindi kile ambacho mimi na yeye tumeonana. Nikamwambia mimi sina pesa, lakini nilichokuwa nakitaka ni amani baina yangu mimi na wewe, angalau tumlee nani? Mtoto, kwa sababu mimi siwezi kukutumia wewe pesa kwa sababu tayari sina imani na wewe. Nitaaminije kwamba mtoto ndo ana shida ikiwa kabisa mwanzoni kutumia mgongo wa mtoto kunidanganyia mimi natuma pesa wakati wewe hujui mimi nazipataje. Demo akaanza fujo, akaniambia baba, kama unataka nikuanzie timbwili, tugeuze hapa twende polisi. Nikamwambia shida yako polisi? Akaniambia yeye twende polisi. Nikamwambia fresh twende. Tuko njiani, anawapigia washikaji sasa wale wa polisi nini. Kumbuka nimeshakwambia
Nyuma alishakuwa na mahusiano na
na askari fulani wa pale pale wapi? Kateshi. Na mimi hapo katikati sina nini? Sina ushikaji na kipindi na mahusiano na yule jamaa wa Kateshi, mashemeji ambao walikuwa marafiki wa yule mshikaji wake sasa enzi hizo ndio wakawa wanawapigia, oya kuna fala mmoja yule nilikuwa nawaambia ninamleta hapo kituoni njoni nimfanyie mambo. Bro, kumbuka wazazi wangu wamehama pale Kateshi, hawapo tena. Nipo mimi kama mimi. Na nimeingia pale kimya kimya. Nikafika kituoni, ilikuwa usiku. Tukamkuta dada ambaye alikuwa zamu pale. Akatuweka kiti akatuuliza, lakini nikajielezea, nikamwambia sister, mimi mpaka na ushahidi, mimi nimeacha kulea kwa sababu mpaka leo ukimuuliza anasemaga mtoto sio wangu. Sister, ukiambiwa hivyo unajisikiaje? Sometimes mimi nashindwa kuelewa, mara mtoto ni wangu, mara mtoto sio wangu, na always anayejua baba wa mtoto ni nani? Ni mtoto. Na mimi kilichokuwa kinanifanya niwe king'ang'anizi ni kwa sababu ya ule ugonjwa ambao mtoto aliwahi kuugua. Baada ya mimi kufanya, mtoto akafanyaje? Akapona. Lakini mpaka kesho naamini mtoto sio wangu. Pale pale polisi akasema mtoto ni wake, lakini nataka atoe matumizi yote. Oh, huyu anataka mimi naye tuwe wapenzi. Mimi nimeshaachana naye, nataka tualee mtoto wake. Nikamwambia mama, of course hatukuwa na ndoto za mtoto kulelewa na, yani hatukuwa na ndoto mtoto aje alelewe by ikiwa mimi na yeye sio wapenzi. Lakini kwa sababu hiyo limetokea na ndicho nilicho nimekuomba. Yule dada alikuwa muungwana, yule askari. Sasa wale washikaji waliopigiwa simu wanakuja sasa. Wakija, yuko wapi? Ndio huyu fala. Matusi nini? Uzuri dada akalishikilia.
Wakwepo kama hiyo kesi tupeni sisi. Nikasema mama, yaani wakipewa washikaji hapa nimeisha na nalala ndani. Yule dada akasema sasa kesi kama hizi njoni kesho muende wapi? Ustawi wa jamii. Dem anamwambia afande, huyu ukimwachia tu atatembea, atakimbia, bora alale humo ndani afu kesho ndo tufanyeje? Nikiambiwa kulala ndani, toka nizaliwe sijai kulala ndani. Kwa kipindi hicho nikaona hii leo nimeisha, ni rohoni. Nikamwambia sister, niamini mimi kesho nitakuja. Kumbuka na fight for my son, kesho nitakuja. Dada akasema ha. Wakati namplease hivyo, yule dada Dorini sasa hawezi kuja, mimi namjua. Dada akasema una nini hapo? Nikamwambia mimi nina simu na wallet. Nakumbuka akaniambia okay, simu yako iko wapi? Hii hapa. Nilikuwa na kisimu kidogo na simu kubwa. Akachukua simu yangu kubwa akasema basi najua huwezi kukimbia ukaacha simu na line ziko humu. Utakuja kesho. Natoka pale polisi naenda sakule nakuta mshikaji ambaye nikwambia mgonjwa kazidiwa ambaye ni Edward. Nikamwambia wanangu pakikucha tu hapa. Tumeisha wanangu. Kama vipi tutembee? Tutembee. Kateshi kama unatembea ile barabara kwenda Arusha kutoka Kateshi kuna kakijiji kanaitwa Nangwa. Kwa watu wa Kateshi wanapafahamu. Kwa hiyo usiku ule wa saa 5 tukatembea foot by foot, mguu kwa mguu kutoka Kateshi mpaka Nangwa, kukataa tu pasikuche na kutanika pale, kwa sababu lengo si kuogopa. Lengo ni kwamba tayari na mgonjwa, niko na watu wananitazama mimi, wanahitaji warudi wapi? Dodoma. Light kama lile tukishaanza tena kwenda master wa jamii, kuna zile process, kesho mrudi sijui na nini. Niko hapa nita waste time, afu niko na watu, watoto wa watu wananitazama mimi kama kiongozi wao. Katika kipindi hicho tunasambaza CD zetu, ya CD ya kazi yetu. Tukaenda Nangwa, kuna mwanangu anaitwa Chilo Boy, asante kwa fadhila aliyokuifanya kipindi kile, anamjua. Akatupokea asubuhi, tukapanda gari linatokea Kateshi pale, linapitia Nangwa, linaenda Kondoa. Tukaenda Kondoa, tukarudi wapi? Kumbuka hapa nimeacha, kumekucha sasa hapa. Nimesahau simu, yani simu nimetoa sadaka. Tumekuja mpaka Dodoma. Demu anajua namba zangu zote. Akanitafuta kwenye namba ambayo anajua ilikuwa kwenye kisimu kidogo. Oh, ndo maana umekimbia, ungekuwepo nikakuonyesha. Nikamwambia mama umeshinda. Si kwamba ila nimekukimbia, sema ni kwamba hujui mazingira nilionayo, ila nitakuja kwa sababu simu yangu ipo hapo sehemu nini salama. Basi bana, nimekuja huku najipanga sasa kwenda. Baadhi ya maaskari walioko pale walikuwa wana urafiki na baba. Kile tukio kulipokucha, dada anaendaenda pale, huyu kafuata nini? Wakaambia ah, ile mtoto wa dokta, mtoto wa dokta. Simu zikapigwa kwa mzee bana, mtu. Sasa kumbuka nimeenda kule kimya kimya. Mtoto wako yupo Kateshi, kuna 1 2 3, msho akapiga. Oya vipi mwana, nasikia umeacha mzigo hapa. Ngamba baba, ni kuhusiana na yule nani? Na yule binti, ndio kwenye harakati tu za kutafuta nini? Kutafuta pesa. Akanambia sasa nimepigiwa simu huku kwamba umetoa ruksa apewe ile simu. Nikasema baba, mimi sijaongea na nani? Na mtu yote. Akamwambia mpigie hiyo namba, ndo askari aliyoko pale kituoni. Nikampigia. Habari salama, mimi Fajo. Fajo mbona nimetoka kuongea na Fajo na wewe umeniambia nimpe simu? Nikamwambia hapana, mimi ndo Fajo. Sasa uzuri yule dada ni kabila moja na sisi. Nikamwambia dada, naomba niongee mpaka Kilugha ili uamini kama ndo mimi. Nikaongea mpaka Kilugha, nikamwambia mimi hiyo simu sijamruhusu huyo dada ni mjanja. Hata kama tafuta watu wamewaseti wa act kama mimi ili apewe tu nini, maana kipindi hicho alikuwa ana tamaa ya simu, nimemkuta na kidogori. Yule dada bado kugundua kwamba anaidanganya jeshi la polisi. Yule dada akafukuzwa pale kituoni, toka wewe unakuja kutudanganya na nini na nini. Kesi kama imeisha hivyo. Lakini yote hayo nilikuwa na fight kwa for my son. Ile simu nikatumiwa kwenye basi karudi Dodoma. Nikakausha bro. Nikasema sasa kama kufight kwa ajili ya mwanangu nimefight sana. Lakini mpaka kesho nang'ang'aniaga mtoto sio wangu, nisahau kuhusu mtoto, amesha kumfukuza mama, I mean asha kumfukuza baba, akiwa anataka kufuatilia namna gani tuishi au alimalize kama wazazi. Ikawa hivyo bro, nikasahau kabisa. Nikasema sana mimi nikajitoa fahamu kwamba anyway kama mtoto atakuwa akiamua kunitafuta baba yake, kama nitakuwa niko hai nitamueleza, lakini shida nitaanzaje kumueleza kwa sababu tekashaanza kunyeshwa sumu. Bro, hakuna kitu kinachoniuma pamoja kwamba yote yametokea, lakini kujipendekeza kumpigia simu kukawa kuishi, kwa sababu namba yake ninayo, nikijaribu kuisahau siwezi kuisahau. Siku moja nimepiga Nikipiga akipokea shida, nikamwambia samahani, naomba niongee na dogo. Akamwambia yeye niko naye hapa, akampa simu. Nikamwambia halo. Halo. Ujambo mwanangu? Nasikia mama yake anamfundisha sasa. Mwambie wewe sio babangu. Wewe sio babangu. Ndo mama nakwambia. Akaanza kumfundisha na matusi. Siwezi kuyasema hapa mbele. Anayatamka mtoto, yani mtoto anakopi kutoka kwa mama, matusi yale makali makali. Nililia sana, nimeshika simu hivi, machozi yanabubujika, nikalia, nikasema nimeanza kutukanwa na mama yake. Matusi yote unayojua wewe. Kanitukania wazazi wangu. Leo hii mtoto ambaye ametoka kiunoni mwangu ananitukana mimi na kunitukania wazazi wangu kwa kufundishwa na mama yake kwenye simu. Nilikata simu, nikasema nisije nikafosi sana. Nilikausha bro. Baada ya kukausha nikaona umefika wakati sahihi wa mimi sasa kuoa. Nikapata mke niliyepewa na Bwana. Japo kwa upande wangu mimi na mke wangu ambaye niko naye sasa tumepitia changamoto fulani hivi ambazo siwezi kuzisema, lakini nazo pia nikizikumbuka taswira ikija naumiaga sana. Nilioa ndoa kabisa halali. Nilifunga ndoa, nikaposti picha. Nilipoposti picha, watu wengi walicomment za comment nyingi zikawa za hongera. Ghafla nikakutana na Mama Brian kwenye comment. Matusi, shoga, wanaoana mashoga, waangalie, alitukana, matusi kwenye comment pale. Sasa kwa hiyo mwanangu mmoja hivi kodaa akasema, nilikuwa nimezima data, unajua ile bado niko honeymoon, nakula, niko busy na wife na nini. Anaambia babu, fungua data, fungua data, pamewaka huku. Mwanangu mmoja hivi anaitwa Roman One ambaye ndo alinibatizaga jina la PHAJO. Anambia yule demu wako akatesha na kinukisha huku. Nikafungua data, nikakutana na matusi mengi sana. Ananitukana mimi, anamtukana ambaye ni mke wangu wa sasa. Nachoshukuru kwamba mke wangu sio mtu wa mitandaoni, huenda angeona siku hiyo sijui ingekuwaje. Niliifuta ile post. Sasa kwa muda niliokuwa nimeposti, nina marafiki waliichukua ile picha wakaanza kuposti kwenye peji zao, ambao pia wanamfahamu kwamba yule Mama Brian amewekwa shemeji yao. Nikawatafuta wote, nikamwambia please naombeni mfute hizo picha. Wana wakawaungwana, wakazifuta mpaka leo. Ukiuliza picha ya ndoa yangu hamna, hata mimi mwenyewe sina. Kwa hiyo sina mawasiliano naye tena, kwa sababu amekuwa hata leo ukimpigia simu bro, yani nilitamani kama ungekuwa na vocha ungempigia, yani ukaweka hata loudspeaker ukaweka kwenye boom akamsikia, ukamuuliza tu, je, umezaa na PHAJO? Ukamsikia atakujibu. Ni mwanamke fulani hivi, yani ana majibu fulani hivi. By the way, niseme tu kwamba nimewatafuta, nimekaa chini nikafikiria wapi pa kwenda kushtakia haya, ili kesho mwanangu akikua asije akasema kwamba baba yake simpendi. Ase, nakupenda sana mwanangu. Najua hii itaishi milele YouTube. Utakuwa tu akikupa uhai Mungu, huenda ukajaga ukakutana na hii, kwa ukijua kwamba mwana baba yako nimefight sana kwa ajili yako, nimetukana matusi yote kwa ajili ya kupigania wewe. Najua utakuwa umeambiwa maneno mengi, baba yako sikupendi, sikuwahi kulea toka mimba, hayo yote utaambiwa, lakini kama ukijua siku ukipata nafasi ya kuiona hii video, tambua baba yako nimekupenda toka ukiwa tumboni. Jina lako Brian nimelitafuta ukiwa bado uko tumboni. Umezaliwa nimekubatiza jina. Au unajua umepewa baba wengi sana, lakini amini kwamba mimi ndo baba yako halali. Nasema hivyo kwa sababu zile ambazo nimezisema hapo awali. Na maana ya kusema haya mpaka kumtaja mama yako ni kwa sababu huenda nisingemtaja bado usingeelewa kwamba namzungumzia mwanamke gani. Nimezungumza haya kwa faida ya mwanangu. Sina mahusiano na mama yake, no any connection, hamna. Sasa Hii ndo ajali ambayo nimewahi kukutana nayo.
E bana, hii ndo ajali ambayo amekutana nayo PHAJO aka Amani PHAJO Bunwa na LoveAccident design kama ndo itakuwa inaishia hapa. Naitwa Sweetbet Anthony, your boy Drama, na hii ni LikeshynMedia. Endelea kusubscribe na uache comment yako hapo chini. Cha kikubwa zaidi, najua utakuwa ushajifunza vitu vingi sana, au sio? So cha msingi, kama wewe utakuwa unahitaji, utakuwa una love accident yako ambayo umekutana nayo ni kubwa zaidi ya huyu ambaye tuko naye leo, unaweza ukatuandikia comment yako au pia ukatucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii LikeshynMedia, inakuwa umetisha kinoma noma. Chao.